Sina cha kusema na bado ninaendelea kuongea kuwa hivi vita Israeli amepoteza. Hivi vita Israeli ameshindwa. Hivi vita hakuna namna ambayo Israeli atatoboa, labda atoboe maboksi. Na mpango umeenda kinyume kabisa na vile ambavyo matarajio ya Israeli yalivyokuwa. Na ndio maana umeona hapa hata kuna viongozi wa Israeli wao wenyewe wanasema hakuna miujiza yoyote inaweza ikafanyika kwa Israeli kuweza kushinda hivi vita. Wanasema wao wenyewe hawaoni ni namna gani ambavyo wanaweza wakashinda hivi vita. Kwa ndio maana nakuambia hivi, yani lazima tuelewe. Maana mimi ninapoongea hapa naongea na facts ambazo lazima uweze kuelewa. Sasa kwenye vitengo vya jeshi la Israeli kuna kitengo ambacho kinaitwa Golani Brigade. Golani Brigade ambacho siku hadi siku kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka. Sasa hiki kitengo ndicho kitengo hatari zaidi katika jeshi au katika vitengo vya jeshi la Israeli. Yaani chenyewe ni kama kile kichwa cha mkuki. Maana unajua wanasema mkuki kama mkuki, kile kichwa chake pale mbele pale, lakini kile kichwa kinategemea na spidi ya huu mpini, yani utupaji wa mpini au mshale. Mshale una kile kichwa pale mbele kile, lakini kile kichwa kitategemea, yani kinategemeana na nini, na ule mpini. Nafikiri unanielewa, watu wanaoweza wanaweza kuelewa mishale tunapoongelea mishale, kwa sababu inategemeana na ule mpini ule, alafu na spidi ya mtupaji. Kwa maana yake kile kichwa hakina maana kama hakutakuwa na umpini huu ambao ndio yani ndio unaopeleka ile spidi ya ule mshale. Sasa hii Golani Brigade ni kama kichwa kile cha nini, cha mshale kule mbele. Kwa hiyo maana yake hata sasa hata mshale wenyewe ukiwa ni mpini tu alafu hamna kile kichwa, manake madhara hayatakuwa ni makubwa, tofauti na kukiwa na kile kichwa. Sasa Golani Brigade tuliona hapo nyuma walitolewa kwenye uwanja wa vita kwa sababu madhara yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo na sasa tunavyoongea hivi naambiwa tayari hawa Golani Brigade wametolewa kwenye uwanja wa vita. Yani wameondolewa kwenye uwanja kwa sababu madhara ni makubwa mno. Sasa kama Golani Brigade ambayo ndio inategemewa na Myahudi imeweza kuondolewa kwenye uwanja wa vita, there is no way hivi vita Myahudi ataweza kuvishinda. Lakini Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israeli ameendelea kukaza fuvu, ameendelea kukaza fuvu, hataki kuelewa. Na ndio maana nakuambia hivi vita vinaendelea kuchukua sura mpya. Lakini jana hapa nimekuambia kuhusiana na aliyekuwa CDF au CDF mstaafu wa jeshi la Israel ambaye yeye naye amesema vita hivi tumeshindwa. Anaitwa Dan Hagari. Anasema hivi vita tumeshindwa kwa sababu vita havina sura ya ushindi. Kumbuke huyo alikuwa ni askari, na akasema njia bora ya wao kuweza kushinda hivi vita ni Netanyahu aondoke kwenye cheo hicho cha uwaziri mkuu, manake apatikane kiongozi ambaye kiongozi huyu atasisitiza amani zaidi kuliko kusisitiza vita, kwa sababu vita ni tayari Israeli wameshashindwa vita tayari pale Gaza. Kwa tunapoongea, na mimi nilipokuwa naongea hapa watu wakaanza, oh, wewe unaongea nini? Sijui nini, hujui Israeli Mungu atawasaidia. Ngoja nitakuja nikuambie kitu kimoja ambacho Waisraeli wenyewe wamekiongea. Lakini ngoja kwanza hapa tuongee kwanza hili kuhusiana na hawa inaitwa Golani Brigade ambao wameondolewa, yani wametolewa kwenye uwanja wa vita kwa sababu madhara ni makubwa mno. Wazee wa Gaza hawana mchezo. Wazee wa Gaza wanapeleka moto vibaya mno. Wazee wa Gaza wameamua. Wazee wa Gaza hawa wameamua kutumia talent walionayo katika kuhakikisha wanafanya ya kwao. Na ndio hapo tumeona hawa Wayahudi Wanalalamika kuwa hawa wazee wa Gaza wamepata washirika, na wao walivyoongea wamesema kuwa kuna washirika kama 7 mpaka 8 ambao hawa washirika ndio wanashirikiana na nani? Wanashirikiana na wazee wa Gaza. Sasa jamani, vita si ni washirika? Mbona na nyinyi Wayahudi wakati mnataka kuanza kufanya hii operesheni yenu, wakati mmesema kuwa kila mwili wa mwanachama wa mzee wa Gaza utakutikana ukiwa ni maiti, mbona wakati mnaenda si mlisapotiwa? Si mlikuwa na washirika? Mbona kwenu kwa upande wenu washirika wakiwepo poa, hamna shida, lakini upande ule wa pili washirika wakiwepo mnaanza kulalamika. Ndio maana siku zote nasema vita sio kupiga, vita ni kupigana. Nasemaga siku zote vita sio kushinda, vita ni kushindana. Nasemaga siku zote kuwa hakunaga mshindi kwenye vita. Manake vita, ndo maana kuna hii kauli, never underestimate your enemy. Usimpimie adui yako kwa kumuona tu hivi na macho. Sasa unakaa unajiuliza, leo hii watu wenye vifaa vya kisasa, watu wenye silaha za kisasa, modern weapons, ambao sio tu za kwao tu, kwa sababu Israeli wale ni wataalamu wa kutengeneza silaha za kivita, unakumbuka na hilo unalijua vizuri kabisa. Lakini sio tu silaha za kwao, wamepewa pia silaha kutokea Marekani, sio tu kutokea Marekani, kutokea Ufaransa, kutokea Umoja wa Ulaya. Lakini pale Gaza ni watu wanatengeneza, wanajitengenezea wao wenyewe, yani local industries ambao wanayo wao wenyewe, lakini bado wanaweza kuwapiga askari hawa wa Kiyahudi. Hatufurahii vita, hatufurahii Myahudi akiwa anapigwa pale. Tunachokitaka ni amani iwepo, kwa sababu uwezi ukajua. Unaona, yani labda niongee vitu vya namna hii kuwa unajua kila mtu anamuomba Mungu, kila mtu anamuomba Mungu. Inategemea ni nani yuko sawa na Mungu. Inategemea ni nani anafanya mapenzi ya Mungu ili aweze kusikikana na Mungu, au maombi yake au dua yake iweze kusikika na Mungu. Kwa kila mtu anamuomba Mungu. Naonaga mfano mmoja, ukijaribu kuangalia nilionaga kibonzo fulani hivi kuwa chui anamkimbiza swala na swala anakimbia. Sasa chui anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba unisaidie hiki chakula leo kisiniponyoke. Wakati huo swala na anakimbizwa mbele pale, na anasema Mungu, naomba unisaidie leo maisha yangu nisiweze kufa, nisifie mikononi mwa huyu adui anayenikimbiza. Kumbuka hawa wote wanamuomba Mungu. Itategemea sasa ni nani anamlingana Mungu ili maombi yake yaweze kusikika. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Kwa ndio maana hata hawa wa Palestina pia wao wanamuomba Mungu. Wayahudi na wao pia wanamuomba Mungu pia vile vile. Sasa inategemea ni nani anayemlingana Mungu kuyaishi mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kumsikia, aweze kumsaidia katika vita. Kwa hiyo kuwa na silaha bora sio tatizo, kuwa na jeshi bora sio tatizo, kuwa na washirika wenye nguvu ambao tunaamini wana ndo majeshi yao ni nambari 1 duniani sio tatizo. Tatizo je, maana unajua vita, watu wanapopigana vita ni Mungu ndio anaingilia kati vile vita. Na wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa vizuri kabisa kuwa Israeli hata ndani ya Biblia amekuwa akipigana vita nyingi, lakini ilikuwa inategemea wakati huo yukoje na Mungu. Je, yuko sawa na Mungu? Anafanya mapenzi ya Mungu au iko namna gani? Ndivyo ilivyo. Kwa it is not about a size of army. Sio kuhusiana na ukubwa wa jeshi, au sio kuhusiana na ubora wa silaha walizonazo, sio kuhusiana na utaalamu walionao, ni kuhusiana na Mungu yuko upande wa nani. Nataka unielewe vizuri hapa. Ndio maana naona inawashangaza kuona Gaza ni watu ambao wanatengeneza silaha zao, ni local weapons hizi, lakini uwezo yani ukikompea na zile silaha ambazo ni silaha za kisasa, lakini wazee wa Gaza wanatumia tu hizi za kawaida hizi, uwezo ukalinganisha na zile, lakini inavyoonekana, inaonekana Mungu yuko upande wa Gaza, inaonekana Mungu yuko upande wa wazee wa Gaza.
Ndivyo inavyoonekana. Yaani we weka pembeni hayo, wanakuambia wazee wa Gaza ni manyang'au. Hawa jamaa huwa ukiwashughulikia sawasawa lazima wakupe unyang'au, ukiwashinda lazima wakuambie wewe ni nyang'au. Kwa ndio mambo yanayoendelea. Ndugu zenu pale Wayahudi wa EEE Golani Brigade wameitoa pale, na kama wameitoa na hiki, yani miaka yote ambayo Israeli imekuwa ikipigana vita, Golani Brigade ni kikosi bora kabisa cha vita na ni kikosi bora kabisa katika kuhakikisha yani operation zote zinaenda vizuri. Lakini pale wazee wa Gaza pale wamesababisha hiki kikosi kiondolewe kwenye uwanja wa vita. Ndio maana tunakuambia tunatamani amani ingekuwepo, kuwe na amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo itatoka wapi wakati Netanyahu ameendelea kukaza fuvu? Netanyahu anataka kuonyesha dunia kuwa yeye ni mbabe, ili hali vijana wake wanapitia hali ngumu ya mateso, vifo. Lakini ukumbuke wamekitoa hiki kikosi cha hii Golani Brigade, wameitoa kule, lakini sio wameitoa tu hivi hivi, wameitoa na miili iliyokufa ya askari, lakini wameitoa na watu majeruhi wengi tu. Kwa ndo maana tunasema tunaombea amani ili amani ipatikane, watu waache kuuana. Asante sana kwa kunifuatilia, Mwanaukuu wa Mwaafrika. Mungu akubariki. Asante.